Ikiwa ni siku ya kuzaliwa kwake Zari the Boss Lady, mwanamama mwenye mkwanja wake town, lakini pia mwanamama mwenye familia yake East Africa, nikizungumzia Uganda pamoja na Tanzania. Tunajua kwamba Uganda amezaa watoto watatu na marehemu Ivan, mmoja kati ya madoni ambaye alikuwa na mkwanja mzuri sana East Africa. So ni dada ambaye anasifika kuwa na akili nyingi sana kwa sababu yeye anacheza na chorus ya mkwanja town. Sasa leo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 ni siku yake kuzaliwa mwanadada Zari the Boss Lady, ambaye pia ana familia yake hapa nchini Tanzania. Tukizungumzia Prince Milan pamoja na Tiffah ambao ni watoto wa msanii kutoka Tanzania, tukimzungumzia DiamondPlatnumz. So leo ni siku ya kuzaliwa ambapo wengi tulitazamia kuona kwamba Zari the Boss Lady angeweza kupostika sana katika peji tofauti tofauti za familia yake hapo Bongo, nikizungumzia ndugu wa karibu wa mzazi mwenza DiamondPlatnumz pamoja na ndugu rafiki wa karibu. Nikizungumzia ndugu wa karibu DiamondPlatnumz, nikizungumzia mawifi, kaka, dada, mama na vitu kama hivyo. So tumetazamia kwa tofauti kwa sababu wengi tunajua kwamba Zari ni mzazi ambaye anasaidia kulea familia yake ambayo iko kule South Africa, tukizungumzia watoto ambao ni wa kwake Chibu Denga Simba. Umeona bana, so ni kitu ambacho kimekuwa na mtazamo wa tofauti kwa sababu watu wengi walijua kwamba huenda Mama Dangote angeweza kumposti Zari the Boss Lady au DiamondPlatnumz angeweza kumposti, ama moja kati ya watu katika familia yao ambao tunawajua angeweza kumposti Zari, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Wakati siku za nyuma alisifika sana dadake DiamondPlatnumz ambaye anajulikana kwa jina kama la Esma Platnumz kwamba ni rafiki na ni shoga wa karibu sana wa Zari the Boss Lady, kutokana na kwamba ni wifi mzuri ambaye kweli anafanya jukumu zuri la kuweza kulea watoto wa kaka yake Diamond. So sasa imekuwa tofauti, labda pengine ule ushoga umeisha ama namna gani vipi, lakini Zeshi imekuwaje? Mbona hajaweza kumposti ama kumwishi katika siku yake ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021? Ni kitu cha kitofauti ambacho kimewashangaza wengi sana. Imekuwaje tena Esma Platnumz ambaye ni rafiki ama nishoga kipenzi kabisa wa Zari the Boss Lady ameshindwa kumuishi kabisa, ambapo tumeenda mbali, tumeweza kutazamia tu ukurasa wa Wasafi TV Instagram ndio umeweza kumuishi basi, na wakati wengine ilikuwa tunategemea kwamba DiamondPlatnumz pamoja na familia yake ndio angechukua jukumu la kuweza kumuishi mzazi mwenzao ama mtu ambaye ameweza kuwapatia baraka ya watoto. So ni maswali mengi sana ambayo yameweza kuumiza vichwa vya ajabu, yameweza kuumiza vichwa vya watu sana kwamba inakuwaje, labda kuna zeshin, labda kuna ugomvi mwingine tofauti kabisa usiojulikana. Wakati wengi walikuwa wakiwaza kwamba yawezekana ama yamkini Zari pamoja na Diamond wakarudiana tena kwenye mahusiano, kwa sababu Diamond ni kipindi kirefu ameonekana amekuwa hana bebe mama, lakini pia hata Zari the Boss Lady mwenyewe kwa muda mrefu ameonekana kwamba yeye hana mahusiano. Lakini sasa kupitia siku yake kuzaliwa leo bana, mengi yameweza kuibuka, ambapo Zari tumeona kuna mtu ambaye amemposti ambaye inasadikika huenda kawa labda ndo mpenzi yake kwa sasa, mwamba ambaye anajulikana kama Riche, ni mwongozaji wa filamu kutoka nchini Togo, lakini pia ni msanii wa movies kutoka nchini Togo. So ni kitu ambacho kimefanya watu pengine waamini kwamba huenda wakawa wapo kwenye mahusiano. Sasa je, lakini kama Zari ipo kwenye mahusiano na mtu mwingine, ndio kisiwe chanzo cha kumtakia siku yake ya kuzaliwa ama kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa? Kwa sababu ikumbukwe bado Zari ana watoto zake ambao ni watoto zao pia, familia ambayo iko Bongo ambayo ni familia ya DiamondPlatnumz. Inakuwaje ama kuna ugomvi uko behind? So ni maswali ambayo yamezidi kuumiza vichwa vya watu kwamba pengine yawezekana Zari the Boss Lady na familia ya DiamondPlatnumz hakuna understanding, kuna session. Sasa ni michongo ambayo kweli kiuhalisia imeumiza vichwa vya watu, au pengine ile kitendo cha yeye kupostiwa na yule mwamba kule ambaye amedai kwamba yeye yuko na mahusiano naye na kuandika caption nzito kabisa ambayo imesindikizwa na picha Zari ambayo inamuishi siku yake kuzaliwa, ndio ikawa chanzo cha kutopostika Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wengi ambao walikuwa wanaipenda hii couple lakini pia wanaishi kwamba hii couple ingeendelea kuishi, wamekuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza, inakuwaje Zari the Boss Lady hapostiki na familia ya DiamondPlatnumz katika siku yake ya kuzaliwa kama ilivyokuwa kawaida siku za nyuma. Alikuwa anapostika sana siku yake ya kuzaliwa kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba ni mtu wa karibu na wanaamini kwamba yeye ndo mlezi mzuri kabisa wale watoto ambao anaishi nao, ambao wengi tunajua kabisa wale watoto ni damu ya Tanzania. Tukizungumzia damu ya Tanzania ni damu ya kwake DiamondPlatnumz. Umeona bana? So ni maswali ambayo yamezidi kuumiza sana vichwa watu kwamba inakuwaje hajapostika tena Zari, mambo yanakuwaje? So Ni maswali ambayo yakawa hayana majibu, lakini tutegemee kwamba majibu mengi anaweza kayatoa mwenyewe Zari the Boss Lady, kama yeye pamoja na familia ya DiamondPlatnumz wana ugomvi ama pengine wamenuniana kabisa, maelewano hakuna, lakini sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Lakini uhalisia ni kwamba majibu atakuwa nayo yeye, kwa nini hajapostika. Labda pengine yeye hajataka mposti, labda pengine mawasiliano ya karibu hayapo, labda pengine nao wako busy na shughuli zao, mambo yako mengi, muda wa kupostiana hakuna. Lakini ndio iko hivyo? Hapana. Ikumbuke tu kwamba Mama Dangote ashawahi kunukuliwa kwamba moja kati ya wakwe ambao amependezwa nao kwa kipindi kirefu na watu ambao wakwe ambao walimvutia kwa muda mrefu ni pamoja na Zari the Boss Lady, ambapo pia aliendeleaga kumsifia kwamba Zari ni mwanamke wa kipekee ambaye DiamondPlatnumz amewahi kudate naye, ambaye aliweza kuhusiana naye kwa ukaribu na wakashare mambo mengi. Lakini kama ndivyo hivyo, inakuwaje siku ya leo ambayo ni siku yake ya kuzaliwa hajaweza kuhabarisha umma kwa kuposti hata kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa? So ni maswali ambayo kweli yamekosa majibu, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini kwamba siku ya leo ni siku ambayo kurasa za Instagram za familia ya Diamond zingetumia kuweza kumwishi siku ya kuzaliwa Zari the Boss Lady, mwanamama shupavu, mwanamama mpambanaji, mwanamama mwenye watoto 6 ambao kati ya hao watoto wawili wakiwa ni watoto ambao wanatokea katika ardhi ya Tanzania. Tukizungumzia kwamba ni watoto ambao wanatoka katika familia ya kina Nyange au wanatokea katika familia ya kina Mzee Abdul. Bado hatujapata majibu, inakuwaje ameshindwa kupostika? Lakini ni maswali ambayo yanatengenezwa na mashabiki. Sasa na wewe unaweza kudondosha maoni yako kupitia ukurasa wetu ama uwanja wetu wa comments hapa mjini YouTube kupitia Kim Media kwamba unahisi labda kwa nini hajapostika na familia, ni mambo gani yamepelekea asipostika na familia, labda pengine wana ugomvi wote ama inakuwaje? Basi mimi nadhani itakuwa ni time nzuri kabisa kudondosha ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa comments ambao unapatikana mjini YouTube. Langu jina bwana, mimi naitwa Pivan.
Oh, hey guys, how are you? This is just an appreciation post to say thank you so much for my followers, to everybody that's following me through thick and thin. You guys are here. I just want to say thank you so much. I know there's people that are saying, oh no, she probably buys her followers. You cannot buy followers with a verified account. You know why? Because Instagram instantly is going to deactivate and permanently delete your account. So I don't buy followers. It's just mad love. It's just beautiful love, real love, mutual love, all sorts of love. So I just want to say thank you so much for really being with me through this social media journey. You, my social media doctors, social media in-laws, social media analysis, social media everything. We are family. So I want to say thank you so much. Just before I actually go, there is apps that you can actually check to see if a person has ghost